Ukiona vituko vinavyokuja, balaa mtindo mmoja na maneno ya ajabu ajabu. Kwa hiyo dalili ya kwanza mwanamke kuwa na vituko viovu ni kukosa dini. Akikosa dini, mwingine anaweza kuleta sababu akasema hao wenye mashungi sijui ama wenye hijabu ndo hao wana vituko. Na mwingine anasema usimuone mwanamke bwana kajitia niqabu hivi kwa macho tu ndo namuona we. Lina vituko hilo. Sasa tatizo nini? Tatizo nini? Na hao wenye hijabu wanaolewa ndoa 5 6 na wao hivyo hivyo, pamoja na hijabu zao, na madarasani wanakwenda wanapata ndoa 5 6, mtu mpaka kafa pengine ndoa 100 pamoja na hijabu yake na macho hayaonekani. Kweli ndoa kama hizo ndo watu wote si wema? Au waume wote aliokuwa nao ndio kweli si wema? Ukitizama na vituko vinachangia kabisa, ukiangalia na vituko vinachangia. Sasa tatizo ni nini? Waweza kumkuta mwanamke ametulia katika dini, lakini vituko vinaendelea, haachi dini, haimbadilishi. Dini imekuja kubadilisha utaratibu wa mambo ambayo watu wameyazoea, mila zao, itikadi zao, kuweka itikadi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweka mila ambayo ilikuwa tukufu, mila ta Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin, kufata mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, ndiyo mila ambayo haina machenga ya ushirikina, iko safi kabisa, haina mapepe ya ushirikina, iko safi kabisa. Sasa kwa nini umkute mwanamume ana dini na yeye awamalize wake? Yawezekana mwanamke akawa hakupata waume wazuri, yawezekana. Tusikimbilie kwenye vituko tu kwanza, lakini na vituko wapo. Unamkuta mtu pamoja na hijabu yake, lakini na vituko anavyo, pamoja na madarisi alionayo na vituko anavyo. Na mtu unamkuta shekhe pamoja na ushehe wake alionao, ana kilemba kikubwa, lakini na vituko anavyo. Wanaume vituko vyao, baadhi ya mambo yao zaidi kusimbulia. Kuna mijana dume inasimbulia. Umekuja hapa mwembamba mwembamba, sasa hivi huyo unatononoka. Kazi yangu hiyo. Wewe una kazi gani ya kumnenepesha mtu? Kwenu ulikuwa huli wewe, mifupa mitupu. Kwenu saa 4 hamjanywa chai. Uongo? Hebu sema uongo. Anamuuliza pale pale, uongo tena ule? Kweli ulinichukua kwetu Matemwe saa 4 sijanywa chai, kweli hayo, sisemi uongo, nashukuru alhamdulillah. Kumbe linasimbuliwa, linashukuru kusimbuliwa, nashukuru alhamdulillah. Sasa natanua, unatanua na unasimbuliwa, unachokitanua ndio anakusimbulia huyo. Anaweza kukuuliza kwenye ukoo wenu mlikuwa mna gari nye, si umekuja ipata kwangu? Basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe alhamdulillah, nashukuru mume wangu angalau kuwa na kijigari kinatusaidia. Kakusimbulia huyo, usojua wewe, anakusimbulia huyo. Ulikuwa unavaa kitambaa kama hichi nilipokuwa sijakuoa. Nashukuru alhamdulillah, wallahi nilikuwa nakitafuta siwezi hata kukipata. Basi unasemaje? Mambo poa si poa? Atajidai kama kukubabaisha, kumbe anakusimbulia. Simbulizi kweli kweli. Yapo hayapo? Nataka tukatae. Yapo hayapo? Yapo, yanafanyika na yametukuta, ama watu yanawakuta, yamo katika jamii.